Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni mtumishi wako Pastor Kamage. Ninahitaji leo tujifunze kwa habari ya jambo moja juu ya kuzaliwa kwa mara ya pili. Tutaangazia maandiko mbalimbali mpaka pale takapoishia. Ninakusihi endelea kufuatilia hii chaneli ya Prophetic ili uweze kupata masomo mengi na uweze kupata taarifa kila yanapotumwa. Subscribe, like, pia uko huru kwa kuweza kucomment. Mungu akubariki. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mpaka nitakapoishia, lakini nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akasema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Akasema, usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Sasa labda tuangazie hapa alafu tutaendelea kushuka. Nitapenda tu tusimame kwenye mstari wa 5 anaposema, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbingu. Sasa tunajiuliza kwanza, kuna kuzaliwa upya ambako kulimshangaza hata Nikodemu. Lakini hata tukishajua tunazaliwaje sasa kwa maji, tunazaliwaje pia kwa Roho? Na unajua sasa injili ya kuzaliwa upya au ya kufanya ya kale kuondoka na kuja mambo mapya imebezi sana katika maji na Roho. Na injili hii kwa kipindi hiki kuzaliwa kwa maji pia imeleta mchanganyiko. Kuna watu wanaamini katika maji mengi, kuna watu wanaamini katika maji machache, na kuna watu wanasema yawe maji machache au yawe maji mengi, vyote havina msaada. Sasa ndio tunaendelea kujifunza tuone Biblia imetuagiza nini na wanadamu wanatuagiza nini. Injili iliyo ya kweli ya kuwapeleka au ya kutupeleka watu mbinguni imekuwa adimu kama kukuta usafi kwenye zizi la ng'ombe. Jinsi ambavyo haiwezekaniki kukuta usafi kwenye zizi la ng'ombe, ndivyo ambavyo sahihi watumishi wa Bwana, watumishi wa Mungu au makanisa kukuta yakihubiri injili iliyo ya kweli itakayowapeleka watu mbinguni. Kama ambavyo ukikuta zizi ni safi uwe na uhakika ng'ombe hawapo, ndivyo ambavyo ukikuta injili iliyo safi isiyogoshiwa utaliona hata mfumo tu wa kanisa lilivyo. Injili ya kuzaliwa kwa maji na Roho ndio injili pekee inayotuhakikishia uzima wa milele, maana ndivyo Yesu anavyoagiza. Kwa hiyo namba moja, injili hii inatuagizia uzima, inatuhakikishia uzima wa milele. Lakini namba mbili, ndio injili pekee itakayotufanya tuingie katika ufalme wa Mungu. Sasa maji ni nini? Tuangazie kwanza maji, ili tukija kwamba unapozaliwa katika maji, usipozaliwa kwa maji na Roho haiwezekaniki. Tuangazie maji ni nini. Maji ni utakaso. Maji ni toba, au maji au kubatizwa ni kutubu.
Kubatizwa ni kuosha, ni kuoshwa. Kubatizwa ni kuzamishwa au ni kuzamisha utu wa kale na kuibua utu upya. Hivyo ya kale yanazikwa na mapya yanazaliwa. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbingu. Na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Sasa tumeona maji ni utakaso, maji ni kutubu, maji ni kuoshwa, maji ni kuzamisha utu wa kale na kuibua utu upya. Hivyo tunazika yale ya kale na tunayauisha au tunaleta utu mpya, ambao utu mpya huo ni kama uniform ya kuingilia mbinguni. Sasa maji ni ubatizo wa Yesu ambao ndio tunahimizwa zaidi kuufuata, ikiwa na maana Yesu alipobatizwa siku ile kwa kuwekewa mikono, ilikuwa ni maana ambayo tumeiona katika kitabu cha Walawi. Kwenye kitabu cha Walawi imezungumzwa sana jinsi ya upatanisho, watu walivyokuwa wakifanya upatanisho na dhambi zao. Walikuwa wanapeleka mbuzi au kondoo, alafu unamshika mbuzi kichwa, unaanza kuungama dhambi zako, ukiwa na maana dhambi zangu mimi ziende kwa huyu mnyama, alafu zikisha kwenda kinachofuatia ni kifo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu ilitakiwa wewe uliyetenda dhambi ufe, unahamisha zile dhambi ziende kwa mbuzi. Kwa hiyo wanapofanya inspection ya dhambi, wakimkutanayo mbuzi ndio anamuua, kama ambavyo Kiswahili chetu tunasema aliyekutwa na ngozi ndiye mla nyama. Kwa hiyo wanapofanya uchunguzi wanakuta dhambi ziko kwa mnyama, basi inabidi auawe. Sasa ndio kinachozungumzwa kwamba ubatizo wa Yesu ulikuwa na maana ule ambao waliuagiza huu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Walawi 16:21 kinaagiza, kinasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Kwa nini aende jangwani? Maanake aende kuuawa huko, akachinjwe. Sasa na Haruni aliweka mikono yake juu ya yule mbuzi na kufanya upatanisho au kuziungamanisha au kuungama dhambi za taifa zima. Sasa tunapozungumza, hili lilikuwa ni tendo la muungamo. Sasa tunapoona Yesu anaenda kubatizwa, sikia kuna vitu vinafanyika. Yesu anapiga magoti pale, anazamishwa, lakini wakati huo Haruni anakamata kichwa cha Yesu. Nini ambacho siri ipo pale? Hili lilikuwa ni tendo la maungamo kama ambavyo aliagizwa katika kitabu cha Walawi au namna ya upatanisho utakavyokuwa. Sasa angalia, tendo hili lilikuwa lazima limuhusishe mtu, yani mtenda dhambi. Pili, lazima awepo mnyama. Tatu, lazima awepo kuhani. Sasa tunaangalia kwenye hili tendo linamuhusisha mtenda dhambi ambaye ni mtu, alafu kuna mnyama ambaye ni Yesu, alafu kuna kuhani ambaye hapa ni Haruni au ameonekana kama Yohana Mbatizaji. Sasa tunaangazia au tunaangalia kwamba habari za ukuhani zilikuwa hakuna mtu kukurupuka tu kuwa kuhani. Lilikuwepo taifa, lilikuwepo kabila maalum ambalo ndo linadili na vitu vya madhabahuni. Kwa hiyo kama mimi leo Pastor Kamage ni mchungaji, ilikuwa inaangaliwa ukoo wangu, je, ni wa hivyo? Maanake ni sharti baba awe ni mchungaji, babu awe ni mchungaji, yani ukirudi huko sijui nini vilembo, wote hao wao ni wachungaji. Sio mimi ni mchungaji, baba ni mfanyabiashara, baba ni mkulima. Zamani haikuwepo hivyo. Sasa tunataka tuangalie huyu kama kweli Yohana Mbatizaji alikuwa ni kuhani, tuangalie uzao wake ulivyokaa, kwa sababu pia ukiliangalia hili tendo ambalo ninalisema, ukifananisha na kitabu cha Mathayo 3 ukianzia mstari wa 13 mpaka 15, maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Sasa kuna neno hapa anasema Yohana aliposita kumbatiza Yesu, Yesu akasema kubali hivi sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Sasa lengo ni nini? Akimaanisha kusema itupasavyo kutimiza haki yote, maana yake Yesu alikuwa anamkumbusha Yohana arejee kwamba kinachofanyika pale ni zaidi ya ubatizo anavyoona, na anataka amrejeshe katika maagizo waliopewa kule katika kitabu cha Walawi, akimaanisha kuweka mikono. Kumbuka Yohana akasema, ajaye nyuma yangu alikuwa mbele yangu, naye sipaswi hata kushika uzi kamba za kiatu chake. Sasa kama siwezi kushika tu hata kamba, nitawezaje kukushika kichwa? Ko akakataa. Yesu akasema kubali hivi sasa, kwa sababu kama Yohana ingekataa au kwa hekima ya kibinadamu kama ingekataa, maana yake zoezi la Kristo kuzichukua dhambi za ulimwengu lingekuwa limefeli, lisingefanikiwa. Sasa kauli ya kusema kubali hivi sasa ilikuwa ni kauli ya kumuhimiza kwamba usipuuzie hiki kinachofanyika hapa, ni kitu kikubwa sana kuliko unavyodhani. Ndio tunaona mikono kuweka juu ya mnyama alikuwa anawekewa yule mwenye hatia. Tunaanza kulichambua hili tendo, nataka tulichambue hili tukio. Tukiangazia zamani, mtu aliyekuwa anapaswa achukue mikono yake aweke juu ya mnyama alikuwa ni yule mwenye dhambi au yule anayetaka kutubu. Alafu na kuhani anafanya taratibu za kikuhani. Sasa tulichambue hili tukio tukilinganisha na maagizo ya Walawi 16, kitabu cha Walawi 16:21. Sasa hapa alikuwa ni Haruni anapotaka afanyeje, alete upatanisho. Sasa tunaanza kuangazia Yesu alikuwa kwenye nafasi gani? Yesu thamani yake ilikuwa kwenye mnyama, alikuwa kwenye thamani ya kondoo. Kondoo wa nini? Kondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Alafu Yohana alikuwa ni kuhani. Lakini tena Yohana huyo huyo alikuwa ni mwakilishi wa wanadamu. Sasa tuangalie vizuri. Yohana alizaliwa na Zakaria, ambaye huyo Zakaria alikuwa ni kuhani. Na tumezungumza kwamba swala la ukuhani au kama leo tungesema uchungaji lilikuwa ni jambo la kurithi ambalo liko ndani, yani ni kama vile hali ya kifalme kwamba kila anayezaliwa anakuwa ni mtoto wa mfalme. Sasa Yohana alizaliwa na Zakaria, ambaye Zakaria huyu alikuwa ni kuhani, ambaye Zakaria tena tukiangalia alikuwa ametokea katika familia ya kikuhani katika mtu mmoja anayeitwa Abia, ambaye huyu Abia kitabu cha Luka kimeelezea, Luka 1:5 inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia. Sasa ili ulione hili, ukifungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 24 mstari wa 10 inasema hivi, ya saba Hakosi, ya nane Abia. Sasa hapa Daudi alikuwa amepanga mafungu, makuhani walikuwa wako wengi, afu akawa kama wanaingiana majukumu. Sasa Daudi akaja akapanga kwamba sasa tenda kwa awamu, wanaanza fulani, wakiisha wanakuja fulani, wakiisha wote wanakuja fulani. Sasa zamu iliyokuwa inafuatia, na katika kupanga hayo makundi yalitokea makundi kama 24 hivi. Sasa zamu ya Abia ambaye ndio uzao chimbuko la Zakaria au chimbuko la Yohana Mbatizaji ndio ilikuwa ni zamu ya 8 katika kuhudumu kwake. Sasa tunaanza kuona sasa katika zamu ya Abia imetembea imetembea mpaka imefika zamu ya Zakaria. Na Zakaria tunaona kwamba alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo kama Zakaria angekufa pasipo kuzaa mtoto, zamu yake manake ni Yeshua. Yaani baada ya Abia watoto wake wote wakiisha, ilitakiwa afuatie huyu Yeshua. Kwa hiyo kwa maana kwamba baada ya Abia vikaenda vizazi mpaka akaja Zakaria. Sasa Zakaria kama angefariki pasipokuwa na mtoto yoyote yule wa kiume, Ambaye ilitakiwa afuatie alikuwa anaitwa Yeshua. Sasa tunaona kwamba Zakaria anampata mtoto ambaye anaitwa Yohana. Kwa hiyo kama kwa dakika ile Zakaria ingefariki, Yohana ndiye alipaswa awe kuhani. Sasa kufanya hiki kitendo, kwa nini pale Yohana alisimama alipokuwa anataka amkatalie Yesu, Yesu akamuumiza? Kwa sababu Yohana pia alikuwa ndani ana vazi la kikuhani, alikuwa ana vazi la kikuhani. Kwa hiyo kufanya ile jambo ilikuwa ni halali. Ndio maana unaona kwamba Yohana Mbatizaji huduma yake yote ilikuwa inahimiza zaidi toba. Tubuni, tubuni, anawaambia watu tubuni, njoo mbatizo. Alikuwa akiendesha huduma ya upatanisho sawasawa na vile ambavyo waliagizwa. Kwa ukienda pale kwenye maungamo, yeye ndo alikuwa analiongoza lile zoezi. Ndio maana tunamuita Yohana Mbatizaji kwamba ni kuhani. Sasa unaona alipotaka kusita, Yesu akasema kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza. Sasa Yohana akulielewa ile zoezi, ndio maana akamwambia Yesu, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Yeye alikuwa analitazama kama ni jambo la ubatizo aliyowabatiza watu wengine. Kwa hiyo akaona na mimi saa hii napaswa nibatizwe. Sasa hili zoezi lilikuwa ni zaidi ya ubatizo. Ndio maana Yesu akamuhimiza, no, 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 sio kama unavyoliona, liko kwa sura nyingine, ili ni fumbo. Alafu unaona Yohana alipokubali kumbatiza Yesu, mbingu zikafunguka. Alafu Yohana akaona maono, akapata mafunuo, akapata kuisikia sauti, alafu kusikia kilichotokea. Kesho yake alipomuona Yesu kwa mbali, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Kwa nini amuite kondoo? Kwa sababu baada ya pale ndipo akajua kilichokuwa kinafanyika ni nini, kwamba Yesu amebebeshwa dhambi zake. Kwa alichokuwa anangojewa Yesu pale ni kuuawa. Na ujue kila alichokifanya Yesu walishakifanya huko manabii, walishafanya watu waliomtangulia, walishafanya wakina Musa, wakina Kerebu na watu wengi, wakina Elia, wakina Elisha. Kwa hiyo Yesu hakuna kipi ambacho alikifanya kwenye maisha yake. Ndio maana kila alichokuwa anaongea anasema, kwani kwenye Torati yenu haijaandikwa? Akiwa na maana mimi sileti kitu kipya. Kama ukisema uponyaji, watu waliomtangulia Yesu nao pia waliponya. Tunaona watu walikuwa na ukoma, tunaona Elisha alivyoponya watu, pia tukaona watu wakifufuliwa hata kabla ya Yesu watu walifufuliwa. Kwa hiyo Yesu kile alichokifanya alikuwa sio lengo lake la kuja duniani ili aponye afufue. Hilo alikuwa lengo lake kubwa. Ndio maana akawa anahimiza kwamba mimi sijaja kwa hicho, na hiki ninachokifanya sio kigeni, mbona walishafanyaga toka nyuma. Na hata alichokuwa anafundisha alikuwa anawatafsiria kwamba kama ninyi ni uzao wa Ibrahimu, basi mngeelewa ninachokifanya sasa. Na kama ninyi ni wa Musa, mngeelewa ninachokifanya sasa, kwa sababu huyo Musa ni hivi. Na kama ninyi ni wa Daudi, sasa mbona Daudi alisema kwamba nimemuona Bwana wangu akiwa amekaa mkono wa kuume kwa Baba? Kwa alikuwa kila anachoongea Yesu hakikuwepo kipya, lakini kipya au kilichomtoa mbinguni ni kuja kuzichukua dhambi za ulimwengu, alafu alipozichukua kilichofuatia ni kifo, sawa sawa na ilivyoagizwa kwenye Walawi, Agano la Kale, kwamba huyu kondoo akishazichukua dhambi atakiwi aishi. Akichukua dhambi kinachofuatia ni kufa. Kwa ndicho ambacho Yesu alikuja kwa ajili ya hilo. Ndio maana baada ya kuchukua dhambi, pointi namba 2 kusulubiwa, pointi namba 3 ni kifo. Alafu akiwa mahali pale Yesu anasema imekwisha, alafu anakata roho. Sasa hili ndio kubwa ambalo likamtoa Yesu, na ndio kubwa ambalo kikao kikakalika mbinguni. Mungu akasema ni mtume nani? Maandiko anasema mbingu zikanyamaza kimya, malaika wakanyamaza kimya. Yaani kama kile kikao, kama unavyojuaga vikao pengine vya harusi, vikao vya nini vinavyohusu fedha, watu wakijadili, jamani, tuwe tuna maendeleo, tuwe tuna maendeleo, watu wafanye kazi, kila mtu atachangia hoja. Lakini wakisema kila mtu atoe hela, utaona watu wananyamaza kimya. Sasa ndivyo ilivyo wakati Mungu anasema jamani, maasi yamefika mpaka juu mbinguni, nikitazama chini kila mtu ameoza, sioni ambaye anaweza akajenga nyumba yangu, sioni ambaye anaweza akajenga kuta. Kila mtu akasema kweli wamekosa, wamekosa kweli, dhambi zimezidi, zimezidi. Akasema kwa tunakubaliana. Hii ni imagination tu ambayo naiweka.
Watu wakasema ni kweli kabisa kuna dhambi. Akasema sawa, ni mtume nani? Maandiko anasema mbingu zikanyamaza kimya, wachangiaji wakanyamaza kimya, hakuna ambaye aliongea chochote. Kwa nini? Walijua kinachokwenda kufanyika duniani ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya kwenda kuwaponya wagonjwa, ni zaidi ya kwenda kutafsiri Torati. Kinachokwenda kufanyika kule ni kuzibeba dhambi za ulimwengu, kwenda kufa. Mbingu zikanyamaza kimya. Alafu taratibu mwana kondoo asiyo na mawaa, mwana wa pekee, akanyosha kidole. Alafu watu wakainama chini wakasema, kama mtoto wa mfalme ananyosha mkono, bila shaka anataka ni pointi mimi. Malaika wakaficha sura, wazee wakaficha sura zao. Lakini kilicholeta maajabu, wakasikia anasema, nitume mimi Baba, nitume mimi. Sijui kama umeelewa hii taswira. Yaani kama ndani ya nyumba kwa kuna mfanyakazi wa ndani, alafu kwa kuna watoto wa tajiri au watoto wa mwenye nyumba. Alafu automatically tunajua kama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba akitaka amtume mtu dukani, atamtuma house girl au house boy. Yaani haina mjadala hiyo. Sasa anapomtuma kwamba ni mtume nani akanunue vocha, house girl ananyamaza kimya, house boy ananyamaza kimya. Alafu mtoto wa pekee wa baba mwenye nyumba anasema nitume mimi. Just imagine, unaweza ukajisikiaje kama wewe ndio house boy au house girl? Unalipwa hela kwa ajili ya kwenda kununua vocha na kupika na kufanyeje, alafu leo unanyamaza kimya. Ndicho ambacho kilitokea mbinguni. Akasema nitume mimi. Kwa hii ndio kazi kubwa ambayo Kristo alikuja kuifanya. Sasa tukiendelea na somo letu, ubatizo wa maji ni ubatizo wa toba. Ni tendo la kutua furushi la dhambi alafu unampa Yesu, kama yeye mwenyewe anavyosema, njoni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Kwa hiyo tumepewa mwaliko. Kila unachoona ni mzigo kwenye maisha yako, unachoona ni teso kwenye maisha yako, Kristo ametoa mwaliko. Tena kasisitiza, yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ndio neno la haki na la ahadi kuu linalotuhimiza kwamba tukimwita Kristo, tukimwita, tukimfuata, hawezi kututupa nje kamwe. Sasa leo injili iliyonyooka ni adimu, ila nyingi ni zile ambazo utakuta zinahubiri mbinguni hazikupeleki wala kuzimu hazikupeleki. Yaani mbinguni hazikupeleki hizo dini au hizo imani, na kibaya zaidi hata pia motoni au kuzimu hazikupeleki. Yaani hizi dini au imani hizi hazifungamani na shetani wala hazifungamani na Mungu. Lakini kuna dini nyingine au imani nyingine ambazo ndio zinabamba saizi, ni za moto, zina trendi, ni zile zinazowapeleka wengi kuzimu. Hizi ndo ziko nyingi sana. Dini au imani, na imani zimekuwa ni nyingi, lakini sio zote ni salama. Sio salama kabisa kwa makuzi ya kiroho na hatima ya mwanadamu. Yaani ni kama wakati wa mafuriko, maji yanatapakaa pande zote, yanafurika dunia nzima, lakini maji hayo si salama kwa kunywa wala si salama kwa kupikia pia. Ndivyo zilivyo imani au dini za sasa, sio salama kabisa kwa malezi ya kiroho na kutupeleka mbinguni. Ingawa kuna maji mengi, lakini uhitaji pia unakuwa ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu maji yakiwa mengi, kama anavyojaga katika mikoa yetu na nchi zetu, yale maji yanayofurika huwezi ukachota ili unywe, ingawa unahitaji maji, huwezi ukachota ili upikie. Kwa nini huwezi ingawa ni maji? Kwa sababu utachakamua makubwa zaidi ya hitaji lako. Ndivyo ilivyo injili za leo. Wapo watumishi wengi wa Mungu wenye kuhubiri injili isiyo ya kweli na isiyoweza kutupatia uzima halisi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 4 ukianzia mstari wa 7 mpaka 15 kuna mazungumzo hapa. Maandiko anasema, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Mabano inasema kwa maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama pia? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchem ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia Yesu, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kuona huyu mwanamke Msamaria alikuwa kila siku anaenda kuchota maji katika kisima cha Yakobo, na inaonyesha hata ingejaza mapipa na mapipa ya maji, lakini bado kesho angeenda tena kwenye hicho kisima kuchota maji. Hii inaonyesha alikuwa apendi kuchota maji, alikuwa apendi kwenda kwenye kisima cha Yakobo kuchota maji, kwa sababu hii inaonyesha pale anapojibu anasema, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu tena, wala nisije hapa. Kwa hiyo kumbe alikuwa anatamani kuimaliza kiu yake, lakini akawa hajui, na pia akajua kwamba okay, ngoja niende kwenye kisima, lakini pia apendi, inachosha, lakini atafanyaje? Hajapata njia nyingine. Kwa hiyo ndio anamwambia nipe hayo maji nisione kiu tena. Licha hivyo nisione kiu tena, ila nisije hapa, nisiwe mtumwa hiki kisima. Hivi ndivyo makanisa yetu ya leo yalivyo. Hata kama tungefika mahali, tungefika kwenye hilo kanisa, tungefika kwa mtumishi huyo, tungefika kwenye dini hiyo, tungefika kwenye imani hiyo, tukaona ishara, tukaona miujiza, tukaona unabii mkubwa wa kutisha na kushusha moto na kupasua anga, bado imani hiyo au dini hizo hazikizi maisha yetu ya kiroho. Imetufanya kuwa watumwa na wafuasi, kama ambavyo yule mwanamke alikuwa ni mfuasi wa kile kisima pale cha Yakobo. Yesu anasema mtu akipata nafasi ya kunywa maji yangu, chemchem itatoka ndani yake, hata hawezi kuwa mtumwa tena, hawezi kuwa mtumwa tena, kwamba kila siku kushinda kwenye kisima akichota maji atajisevia. Dini zenye mfumo wa kisima cha Yakobo ni nyingi sana duniani, ni nyingi sana ulimwenguni. Zimetufanya tukikuta kisima kimefungwa tunakosa amani. Tukisikia mchungaji amesafiri, tukimsikia mchungaji yuko bize, tukimsikia mchungaji leo hata kuja kanisani na sisi hatuendi kanisani, na tukisikia amehama mkoa, tukisikia amehama nchi, na sisi tunauacha wokovu. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji au kanisa lile ndio tumefanya kisima cha Yakobo. Kwa hiyo kila siku tunakwenda kuchota maji pale, lakini bado hayakati kiu yetu. Lakini Yesu anatoa siri hii: yeye anywae maji nimpayo mimi, chemchemi ya uzima itatoka ndani mwake. Kumbuka tunazungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili, ambako Yesu akasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Nitarudi wakati mwingine kuendelea juu ya hili somo.
Nasikia kuitwa, nasikia